Moja ya taarifa kubwa ambayo iliweza kuchukua nafasi nchini Kenya weekend hii ni kuhusiana na mwenyekiti wa bodi ya KFCB Bwana Ezekiel Mutua kutangaza kucancel udhamini wa pesa 200,000 kwenda kwa msanii Bahati kuelekea kuiachia albamu yake ya Love Like This. Ezekiel Mutua, mwenyekiti wa bodi ya KFCB, kupitia kwenye mitandao ya kijamii alisema kuwa wameweza kuchukua maamuzi hayo magumu kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya msanii huyo kwenye wimbo wa Fikra za Bahati, kuwa ameweza kutoa wimbo wenye maudhui ya kingono pamoja na maneno makali yani matusi. Aliendelea hivi: msanii huyo aliweza kuzitembelea ofisi za KFCB na kuomba udhamini huo, na kuwa alidai yeye atakuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao watashirikiana na bodi hiyo katika utoaji wa kazi ambazo zitakuwa na maudhui safi yasiyohusiana na masuala ya kingono wala matusi. Lakini ambacho ameweza kukifanya kupitia wimbo wa Fikra za Bahati ni kinyume kabisa na sera pamoja na taratibu za bodi hiyo, so imeweza kuwafanya kuweza kucancel udhamini wa pesa hizo 200,000 za Kikenya. Story positive kutokea kwa msanii Bahati ni kuwa siku ya jana Jumapili usiku alipokuwa akifanya album listening party pamoja na Boomplay, mmoja mastaa ambao aliweza kuhudhuria alikuwa ni mchekeshaji Eric Omondi. Na kitu ambacho kiliweza kuvuta hisia za wengi ni baada ya mchekeshaji huyu Eric Omondi kuamua kutoa udhamini wa pesa 200,000 kwenda kwa msanii Bahati baada ya kutangazwa kuwa Ezekiel Mutua, mwenyekiti wa bodi ya KFCB, kucancel udhamini huo. Eric Omondi alisema kuwa kwa sasa ni muda mwafaka wa wasanii kuweza kushikana mikono na kusapotiana kama hivi, na kuwa ameamua kuchukua maamuzi hayo kama sehemu ya kufanya replacement, yani kile ambacho KFCB imeweza kukiahirisha kama sehemu ya msaada kwa msanii Bahati, basi yeye ameamua kukifanya kama sehemu ya support, kumsupport msanii mwenzake. Ukumbuke siku za hivi karibuni msanii Bahati alivyokuwa South Africa alionekana akiwa pamoja na msanii Diamond Platnumz, na kisha akasema kuwa kuna mmoja ya msanii ambaye kutokea WCB atahusu kwenye albamu yake ya Love Like This, na kisha akauliza mashabiki ni msanii gani wanahisi amefanya naye collab na atapatikana kwenye albamu hiyo. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuthibitisha kuwa msanii Rayvanny ni mmoja kati ya artist ambaye atapatikana kwenye album hiyo Love Like This, na kuwa ameweza kupatikana kwenye single ambayo ni track namba 2 kwenye album hii ya Love Like This. And album hii tayari imeshatoka chini ya Boomplay Music na ina jumla tracks 10. Wasanii ambao wameweza kuhusika humo ndani, yani kushirikishwa, ni pamoja na Rayvanny kwenye track namba 2 inaitwa Kiss. Msanii mwingine ambaye ameweza kushirikishwa humo ndani ni Nadia Mukami, Lydia Jasmine, Sat B pamoja na Jovio. Fikra za Bahati diss track kutokea kwa msanii huyu ambaye ilitoka kama lead single pia inapatikana humo ndani kwenye hii album ya Love Like This na ni track namba 10. Na ukumbuke hii ilikuwa ni single ambayo humo ndani msanii Bahati aliweza kuachana wasanii kama Khaligraph Jones, Sauti Sol pamoja na Ringtone. Na utofauti wa hii kazi na kazi zingine ambazo wamekuwa akizifanya msanii huyu ni kuwa ni ngoma ambayo alikuwa amechana kabisa, tofauti na vile ambavyo tushamzoea anaimba. So kama wewe ni mpenzi wa burudani, mpenzi wa muziki mzuri, msanii Bahati kutokea nchini Kenya tayari ameshaiachia album yake Love Like This yenye jumla tracks 10. So it's your time now kupitia Boomplay Music kuweza kuisikiliza, sikiza collab, lakini sikiza ufundi pia msanii huyu.